Ndugu zangu katika imani, masahaba kuanzia hapo wakawa wanampenda Mtume Muhammad, wakimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikafikia kipindi masahaba wakimfuata Mtume Muhammad hadi mwenendo wake anavyotembea. Na wapeni kisa, siku moja Mtume Muhammad alikuwa na masahaba zake wote walikuwa wakienda kufikisha dawa, kutoa dawa. Sasa wakati wanakwenda, kwa bahati mbaya kidogo, Mtume Muhammad mkanda wa kiatu chake kachomoka kidogo. Sasa akawa anatembea ile kiaina aina. Sasa masahaba walivyomuona Mtume Muhammad anatembea vile, na wenyewe wakamfuata Mtume Muhammad alivyokuwa akitembea. Mtume Muhammad anatazama hivi nyuma, ile anatazama nyuma akawaona masahaba wakitembea kama yeye, akawaambia malakum ya ikhwa, mna nini enyi ndugu zangu? Wakasema arainaka ya Rasulullah tamshi kama namshi abadna yumkin qad anzala Allahu sunnata. Wakasema masahaba, wakasema ya Rasulullah, ya Habiballah. Ndugu zangu katika imani, tujifunze hapo na sisi tuwe kama wale masahaba walivyokuwa wakimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe ya Rasulullah, tumekuona ukitembea kama sisi, abadna yumkin qad anzala Allahu sunnata. Sisi tulivyozania tulizani kwamba Allah tabaraka wa taala kateremsha sunna ya mtembeo, na ndio maana sisi tukawa tunakufuata wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Takbir!
Ndugu zangu katika imani,
Naomba cheche.
sallu ala nabi.
Cheche.
Nasaha yangu mimi kwenu nyinyi, tunatakiwa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena sio kumfuata tu, kumpenda na kumsifia.